Maelfu ya miaka piramidi za Giza zimekuwa eneo la kuvutia na kushangaza duniani kote. Lakini kuna hadithi mpya kuhusiana na piramidi hizi ambayo inapinga imani ya awali kwamba zilijengwa kama makaburi ya watu. Badala yake, utafiti wa hivi karibuni unaonyesha ya kwamba piramidi za Giza zilikuwa kitovu cha kuhifadhi nishati ya nguvu ya umeme kwa ajili ya watu wa ulimwengu wa kale. Utafiti huu unategemea uvumbuzi wa teknolojia mpya ya skaneti ya infrared ambayo inaweza kuchunguza kwa kina ndani ya miundo ya piramidi. Utafiti huu umeonyesha kuwa piramidi za Giza zilijengwa kwa njia ambayo ilikuwa ina uwezo wa kuhifadhi nishati ya umeme. Nishati hii inaweza kuwa imetumiwa kwa ajili ya maendeleo ya teknolojia ya zamani kama vile kufanya kazi za kilimo, kuchimba migodi na kusafirisha bidhaa. Kwa mujibu wa utafiti huu, piramidi za Giza zilijengwa kwa kutumia vifaa maalum ambavyo vilikuwa vina uwezo wa kuhifadhi nishati. Vifaa hivi vilikuwa vimekuwa kwenye chumba maalum cha kati cha piramidi na vilipashwa na umeme ili kuhifadhi nishati. Nishati hii ingeweza kutumika kwa ajili ya maendeleo ya teknolojia na ingeweza pia kutumika kwa ajili ya kusaidia katika ujenzi wa majengo makubwa kama vile piramidi za Giza zenyewe. Utafiti huu mpya unapinga imani ya awali kwamba piramidi za Giza zilijengwa kama makaburi ya wafu. Badala yake, inaonyesha kuwa piramidi hizi zilikuwa kitovu cha kuhifadhi nishati ya umeme kwa ajili ya ulimwengu wa watu wa kale. Hii inaonyesha jinsi gani watu wa zamani walikuwa na uwezo mkubwa wa kubuni teknolojia ya kisasa na jinsi gani walivyokuwa na uwezo wa kutumia faida yao wenyewe. Leo piramidi za Giza bado zinawavutia watu kutoka duniani kote, lakini sasa tunaona kuwa piramidi hizi zilikuwa zaidi ya makaburi ya watu.